Wana nafasi nzuri. Sisi tuna support kile ambacho yeye alikianzisha, tunawapa riziki vijana. Simple and clear. Na Koi hawezi kuzuia eti lisiamke jukwaa lingine lolote la uchekeshaji eti kwa sababu yeye ana jukwaa la uchekeshaji, haiwezekani. Hii ni biashara huria, hawa ni wasanii, wanahitaji, wana maisha yao, wana kila kitu. Yeye juzi amenunua Range Rover. Umeelewa vizuri? Chex Dula na Subaru. Na yeye anataka Chex Dula anunue V8, ndio maisha yanavyokwenda. Diamond, na nataka nikwambie Diamond, mimi wakati nafungua hii media, watu wasema utakuwa competitor wa Diamond. Sasa ukaangalia mimi naweza kuwa competitor wa Diamond. Nikamwambia Diamond inunue. Nikamwenda kumwambia inunue 7 Media ili sasa niwe na mimi niko mle mle ndani yake. Sijui kama unanielewa vizuri. So sisi hatushindani na matajiri waliotusaidia. Sisi tuna support kile ambacho wamekifanya wao na sisi tunaendelea kufanya biashara. Show inayofuata utaona tachukua wasanii kutoka either wanaweza kuwa ni watu baki au naweza nikachukua wasanii kutoka ranili wanaochekesha kwenye jukwaa la Cheka Tu. Kumbuka Cheka Tu haina wasanii, lazima hilo mlijue. Cheka Tu haina hawa wasanii kwamba imewao hold ni wa kwao. Hawa ni wasanii ambao wametokea kutokea kwenye jukwaa la Cheka Tu. Umeelewa vizuri? Wamekuwa kupitia jukwaa la Cheka Tu. So huwezi kusema kwamba hawa wasanii hawawezi kuja, na kama angekuwa amewasainisha mikataba na wako hapa, tafsiri yako wameongea nao, wamekubaliana, ndio maana wako hapa wanafanya kazi na sisi.
Sawa, mimi la mwisho hili tunani. Ya kwanza waga tunafanya performance ya wasanii.
Yeah.
Alikuwepo D Voice, Yami na Mac Voice.
Yeah.
This time around naona ndo wako wao.
Yeah.
Sasa je, labda wasanii hakuna watakao perform?
Tunamaliza press ya wachekeshaji, tunakuja kufanya press ya wasanii ambao wataenda kuperform pale. Hatutaki kuchanganya maharage na soda, havitalika. Sijui kama unanielewa. Hawa ni soda. Alafu wasanii
Maharage. Salimia.
sitaki. Lakini nadhani tutakuwa na press, tuna activation nyingi sana ambazo zitafanyika. Wasanii waliotaka nafasi ya kuperform kwenye jukwaa la tarehe 20 ni wengi sana, na hatuwezi kuwapa nafasi wasanii wote. Tunaona wasanii wengi wameachia album zao, wameachia EP zao, wote wanatamani kuja kuperform kwenye jukwaa, na sisi tunajua tuna masaa 6 peke yake, ni kuanzia saa 11, saa 12 we start, saa 6 usiku tunakuwa tumemaliza. So hawa wana washikaji zao kibao ambao wanataka kuchekesha. Jukwaa la uchekeshaji, wasanii watakuja kwa kutoa burudani fupi fupi sana, lakini wapo wasanii kwa ajili ya kutoa burudani.
Nimalizie la mwisho jamani.
Malizia.
Ibraah hawezi kushinda chochote. Ibraah kaachia ipi unasemaje?
Ibraah kaachia EP, mimi nampongeza sana Ibraah. Ibraah tukimsema anafanya juhudi, anafanya vitu. Hiyo ndio tulikuwa tunataka. Sisi hatutaki mtu tukimsema ana panic, anataka kujiua. Tukikusema hauna lolote, unatuonesha lolote. Tunasema ha, kumbe sasa hivi ana lolote la kushika. So mimi nampongeza EP yake, nimesikia ngoma mapiano ni mangoma ya club, ni ngoma kali sana amefanya. So I support Ibraah. Mungu akujalie EP yako ifanye vizuri, ipate ifike hata kwenye nafasi ya 12 kwenye top.
Ya kwanza. Ya kwanza.
Ya kwanza unapajua vizuri kwa. Ipate nafasi hiyo.
Ila Baba Levo jana Harmonize amekuwa pale kwenye interview.
Ya hapo. Kasemaje Harmonize?
Kasema yeye influencer bora kwa upande wake ni Mwijaku, sio wewe.
Yeah. Ni sahihi. Kwanza mimi ningeshangaa Harmonize angesema mimi ndio influencer bora wa Tanzania. Harmonize angesemaje? Mimi naona ni sahihi kwa sababu Mwijaku katika zile tuzo alitoka wa pili kutoka mwisho. Sasa wangekutana wa mwisho na wa mwisho, unajua kwa moja na kwa moja. Kwa moja na kwa moja inakuwa ni sifuri. Kwa hiyo wamekutana virandage, maisha mengine yanaendelea. So all in all for me niseme tu kweli, mimi nafurahia kuona watu kwa namna moja au nyingine tunaichangamsha game na game inanyanyuka. Harmonize amsaidie Ibraah, Ibraah akue, awe kama akina Zuchu, awe kama akina Rayvanny, awe kama Harmonize alivyosaidiwa yakakua. Maana naona Ibraah yuko pale pale kila siku tu. Au sababu sasa tunataka tumuone akikua zaidi na tumuone kimataifa. Kwa kusema hayo machache,
Unahisi Harmonize hakupendi wewe?
Harmonize ananipenda sana na karibia kila mwezi lazima anipe mahela tukikutana naye kwenye mambo yetu kule. Lazima anipe walau angalau nicheze, nikiliwa naenda tena ananipa nacheza, nikiliwa ananipaga hela. Sasa kama mtu akupenda atakupa hela za nini?
Kusema Mwijaku alikuwa ni influencer bora maana yake ni kwamba ameonyesha wewe ulikuwa udeserve kuwa influencer bora.
Sasa Yesu ndo amesema utamzuia kweli? Mimi sio kazi yangu hiyo ni kwenda kumzuia kila mtu asiseme. Yeye kasema.